Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni jina hilo hilo la Hatua TV. Ukiingia Instagram pale tumekuwekea namba pia ambazo unaweza tukachati na sisi WhatsApp moja kwa moja na utachati na mimi moja kwa moja. Ni mwisho wa mwaka huu, ushauri ndio unaopokea kwa kiasi kikubwa sana. Wapi tuongeze, wapi tupunguze? Wewe ni moja kati ya watu muhimu ambao unaweza kutusaidia katika hilo. Turejee katika ulimwengu wa burudani. Jana kulifanyika performance moja kali kubwa na ambayo kiuhalisia ni ya kihistoria. Diamond Platnumz alifanya show moja kali sana na pongezi kwa WCB pamoja na yeye mwenyewe Chibu Dangote, mtoto wa mama Dangote. Alifanya performance kubwa ambayo ilirejesha heshima yake kwa kiwango kikubwa sana, na hatujamuona kwenye performance kali kama zile kwa muda mrefu. Nadhani alijipanga, alijiandaa na aliamua kuonyesha umma kwamba yeye ni nani. Wakati akiendelea na performance, kabla hajaimba wimbo wake ambao aliamuru watu wawashe torch, alizungumza maneno fulani hivi ambayo ningependa ni anukuu kama alivyosema, halafu tutaijadili kwa pamoja. Alisema hivi, unaweza ukahisi umetengwa. Anasema kwanza, anasema nataka tufanye kitu ambacho hakijawahi kufanyika popote. Mambo haya tumezoea kuona Marekani na Ulaya, lakini litafanyika hapa leo. Anasema walishafanya matamasha mengi ya mpira na watu waliimba katika viwanja vingi. Tulihisi tumeachwa, lakini kumbe Mungu alilipanga na aliweka nafasi ili tuje tufanye hili leo hapa Amani Stadium. Na anasema sasa nataka tuwaonyeshe wale ambao walifanya kwa kipindi hicho kwamba ni kwa namna gani show zinafanyika. Alisema hii huwezi kuifananisha na show zingine za kawaida. Anasema hii ni international show. Baada ya hapo akaendelea kufanya performance. Sasa hii alichagiza na maneno pia ambayo anasema usihisi, anasema unaweza ukahisi kwamba umeachwa, labda watu wamekutenga hawakuoni, lakini kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka sambamba kwa ajili yako. Ilitafsiriwa kabisa kwamba anazungumzia shows. Wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz hapati show kwenye matamasha ya mpira. Tumeona Ali Kiba akifanya bonge moja la performance la Simba, lakini pia katika uzinduzi wa ile African Super League Ali Kiba alifanya bonge moja la show. Harmonize alishawahi kufanya performance ya Yanga Day, ni performance ambayo ilikuwa kali kabisa. Sasa katika hili yeye anaamini kabisa nafasi yake ilikuwa ni hii na ilikuwa ni sehemu ya yeye kuonyesha unyama zaidi ambao ni kweli ameuonyesha. Sasa baada ya hiyo Baba Levo na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaenda akaweka picha inayomuonyesha Diamond Platnumz namna alivyoingia na ile zile pikipiki za ni pikipiki ambazo zinatumikaga sana maeneo ya jangwani hivi kwa ajili ya kula bata. Yeye akaandika hivi: baba yangu leo amewapa shule wasanii. Narudia, baba yangu leo amewapa shule wasanii wa Bongo Flava. Mimi nadhani tumpongeze na tumpe heshima anayostahili. Kaibamiza bamiza Zanzibar yote. Nilimuota Lukuga. Akaweka alama ya kushukuru. Kwa ni kama Baba Levo akaja akashindilia sasa, ni kama anakuja kuonyesha kuthibitisha kile ambacho alikisema Diamond Platnumz. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya hili kwamba amewapa funzo, amewapa somo wasanii wa Bongo Flava. Nakubaliana na yeye kwa sababu show aliyoifanya si ya kitoto na wala huwezi kuibeza. Maandalizi, arrangement ilikuwa kali sana, lakini pia budget iliyotumika pale kwa vyovyote haikuwa ya kitoto, ilikuwa bonge moja la budget ya maana na iliyokuwa kubwa sana. Lakini kwenye upande wa comments ndiko ambako watu wengi wamepishana kidogo na Baba Levo. Huyu mmoja akasema toto baadi Marioo aliko anacheka tu na kutikisa kichwa tu, maana Lukuga amekopi na kupesti. Umeona? Mwingine akasema kaangalie ya Alikiba au ulikuwa China hukuona. Mwingine akasema acheni umama, kafanya nini cha maana? Kaingia na pikipiki huyo mzee wa kukopi, kafanya kama Marioo, hana jipya, kwa sababu Marioo pia naye aliingiaga na pikipiki kwenye performance ya Yanga. Mwingine akasema bonge moja la show. Mwingine akasema Baba Levo Huyo ndo Lukuga, inabidi apimwe akili, sio Mtanzania huyu. Mwingine akasema hivi Simba ni wa hapa hapa Bongo kweli? Afanyiwe uchunguzi. Wengine akasema jamani, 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 Jini Platnumz eti mtu anataka kushindana naye, huwa anawaonea huruma tu. This guy is genius, I love you Lukuga. Mwingine akasema Baba Levo ni kweli kafanya kitu kikubwa sana, lakini hebu kaangalie performance ya Marioo ndo utajua hakuna kipi alichokifanya Diamond Platnumz. Huyu mwingine akasema Marioo kakako kaamua kuchukua idea yako, naomba uibariki bwana. Amekukubali kuanzia kwenye kuvaa mpaka na namna alivyoingia, akaweka alama ya kucheka. Mwingine akasema wa Makonde ni wa dash dash dash, kwa hiyo pikipiki mkaanza kuendesha kitambo kwenye jeje na gere, Diamond ni ya kwake hizi. Watu wameanza kubishana wao kwa wao hapa, lakini juu ya yote hebu turudi kidogo kwenye hii kauli ya wanatakiwa kumpa heshima yake. Ni dhahiri kabisa Diamond Platnumz amefanya show kubwa sana ambayo anastahili kuheshimiwa. Taa zimewaka, ukumbi umefurika na watu wameitika. Lakini vipi kuhusu hizi comments ambazo Baba Levo anakumbana nazo? Kwa sababu ya kwanza alisema Mungu, hakuna moja ambayo pia aliweka video akasema Mungu endelea kumjali ya babangu mlezi Diamond Platnumz aendelee kuiwakilisha nchi yetu hivi hivi. Nimetamani kulia hapa Dubai baada ya kuona hii love ya watu wa Zanzibar. So ni wazi kabisa kwamba Baba Levo humwambii jambo lolote kuhusu Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kweli na ni haki yake. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazingatia, wanaheshimu, wanathamini uwezo wa Diamond Platnumz. Lakini anasema wasanii wengine wana jambo la kujifunza, wasanii wengine wana mambo kibao ambao wanatakiwa kujifunza ambayo hawayagusi wala hawaingii kwa Diamond Platnumz. Nadhani mwaka 2023 umeshuhudia show nyingi sana ndugu mpenzi mtazamaji. Umeona wasanii wengi wakifanya mambo mengi makubwa. Naomba uniandikie kwenye ulimwengu wa comment, show yako kali ni ipi na unakubaliana na Diamond Platnumz ama Baba Levo kwa asilimia ngapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, mimi nitajitahidi kujibu moja baada ya nyingine kisawasawa na kuhakikisha tunaofunga mwaka vema kabisa. Happy holidays kwa wafuasi wote wa Hatua TV, lakini pia wale wote ambao mmekuwa nasi sambamba mwaka 2023 wote na kututia nguvu kupita kawaida. Tunakuahidi mema na mengi mazuri zaidi kwa mwaka 2024. Tunaenda kubadilisha mambo mengi sana, mfumo, lakini pia yawezekana ukazisikia sauti mpya kwa mwaka 2024. Endelea kutunga mkono, lakini pia usisite kutupa ushauri wako na kutumia maoni yako kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo utaikuta Instagram pale ukiingia Hatua TV, basi utakutana kwenye biography, nimekuwekea namba ya mawasiliano ya WhatsApp kabisa. Ukinitumia hiyo nitaipokea moja kwa moja na kukujibu mimi mwenyewe. Hii ni Hatua TV with you everywhere.